Five important Swahili phrases that you need to know in order to improve your Swahili conversation. Number one, samahani. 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 This phrase is used when you want to ask something from someone or when you want to ask for forgiveness, maybe from your teacher because you came late for the class. You can say, "Samahani mwalimu, nimechelewa darasani. Samahani mwalimu, nimechelewa darasani." And when you want to ask something from someone, you can simply say, "Samahani, duka kuu liko wapi? Samahani, duka kuu liko wapi?" Or another example, "Samahani, ninaweza kutumia simu yako? Samahani, ninaweza kutumia simu yako?" Guys, you should use this phrase only with the people that you trust. Nobody should ask you in the street that "Samahani, ninaweza kutumia simu yako?" When you assist this person a phone, you will lose that phone. Number two.
Hapana, la. Hapana, la.
Yes, so this phrase, hapana or la, when someone now asks you, "Ninaweza kutumia simu yako?" And you don't know this person, you can tell them hapana, hapana, or you can just say la. La means no, okay? La. Another example on how to use this la, someone can ask you, "Unajua mahali duka kuu liko? Unajua mahali duka kuu liko?"
Hapana, sijui. Hapana, sijui.
Number three.
Ndiyo, nimekubali. Ndiyo, nimekubali.
Yeah, you can use this phrase for when you're agreeing with something or when you have accepted to do something that is requested. We have an example. Umekubali kwenda na sisi sokoni? Umekubali kwenda na sisi sokoni?
Ndiyo, nimekubali. Ndiyo, nimekubali. Hapana, sijakubali. Hapana, sijakubali.
Number four. Kuna, kuna, kuna. Je, kuna wageni chumbani? Je, kuna wageni chumbani?
Ndiyo, kuna wageni chumbani. Ndiyo, kuna wageni chumbani. Hapana, hakuna wageni chumbani. Hapana, hakuna wageni chumbani.
Lastly, on our list, number five is pole. Pole, sorry. This pole has various uses depending on the context. So if you step on someone's foot, you can tell them pole. You apologize by saying pole. If someone has lost their beloved one, tell him or her pole kwa msiba. Pole kwa msiba. Sorry for the loss. If someone is having a lot of work, he tells you that I have a lot of work and very difficult, you can tell them pole kwa kazi. Pole kwa kazi. Okay? Pole kwa kazi. Asanteni sana. Don't forget to subscribe so that you cannot or you will not miss any notification about the new video. Okay?